Malipo ni lini? Nitakupea 9K this month instead of our normal pay ya 7K. Akamuuliza, hicho kimama kiko na signs of pregnancy? Sijaona any, but jana alikuwa ana nosebleed.
Ni nani huyo mnaua? Hizo ni messages gani mnaandikiana?
Soma hizo message ungepita tu.
Kwa nini? Ni nani za nini? Ni hiyo nani mnaita kimama?
Ah,
Ni nani mnaua huyo?
Mimi sijui, mimi hebu angalia hizo text, mimi sijui chenye unaongelelea.
Ulikuja kwa nyumba kufanya kazi yako, sio? Nisikupate kwa hiyo nyumba. Kindly.
hapana, wewe tuongee kwanza.
Kindly, no.
Hapana, tuongee.
Kindly leave me alone.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Msiongee, acha nione kama watajisubscribe. Acha nione. Msiongee tafadhali. Wasi director, hebu ni hao wanatujua bana. Habari zenu? Ni aje?
Salama sana.
Nilikuwa naongea na wale wa mama na nisi tuko hapa kidogo kidogo tunaenda tukiongeanga na watu. Naona hii area iko na watu wengi sana ambao nataka kuinteract na wao kuhusu, tuko na gift kidogo sisi kama wana Eastern TV. I work with a TV called Eastern TV na kuna gift kidogo tumeenda tukipeanga watu za hii Christmas. Unaona Christmas imekaribia. So I'm looking for people ambao wanatembea wakiwa wawili hivi. So nimeona kidogo mmeshikana pale mkono, nikasema nibahatishe nione kama mnaweza kuwa the lucky people. Na hii weather venye iko. Yeah, sijui.
But yeah, I'm very busy naelekea job.
Yeah.
I don't think kama it will work.
Najua watu wako busy. Iko hivi mzito. Unaona hata hao wenye wanakuja. Hii mbuzi ni ya kila mtu. Nataka tugawane. Disemba kuna mbuzi ambayo tunapeana na actually tumeanza kuipeana saa hii. Unaona? Na ndio msione nini naweza bahatisha watu wengine. Wazito? Ni aje?
Poa sana.
Nisalimie tu si vibaya. Kuna kitu kidogo napeana hapa. Natafuta watu ambao wanatembea hivi. Sister na brother, karibieni tu hapa wazito. Karibieni, wacha niwapee hii gift mkiwa wote. So mimi naitwa Samaritan. I'm working with Eastern TV. Na hii Christmas tunapeana mbuzi. Na we are looking for watu ambao wanatembea in pairs, ile ambavyo mnatembea. Ni nini mmesmile? Wacha mpate hii mbuzi haraka haraka. Unaona? So tunauliza tu watu maswali simple kidogo. First of all, what are you? Nyinyi hata mshashikana.
Yeah, of course.
Mshashikana nyinyi, what are you? Hao washajidefine. A couple or a friends?
This is a couple of
Is a couple. Henu.
Kazi.
Kuzo ya kazi namba ya.
Eh, kazi.
Hebu confirm mrembo.
Kazini.
Huo ni kazi yako. Sasa sijui kama tuko na gift za cousins. Naona mna match ni kama, lakini I can show you ndio msione ni kama. Karibieni tu hapa, hawa ni makazi nyinyi mmejidefine. Nataka kuwapatia pesa haraka sana. Na wacha nionyeshe what you are doing. You can remove your phones and subscribe to our YouTube channel ambayo inaitwa Eastern TV. Hata nyinyi mnaweza ni subscribe.
Kama mtu ana bundles.
Kama una bundles, kuna mmoja anaweza hotspot mwingine. Yes, msininyime hii subscription.
Hiyo ndo na sport.
Ya ukweli nyinyi ni cousins?
Eh,
Eh.
Ningeuliza hata wao wangesema cousins, lakini wao wameshikana nikaona hii ni couple. So sisi tunafanyanga test. Tunafanyanga social test kwenye barabara, tunaongea na wasee, tunawauliza maswali kidogo kidogo, alafu tunawa gift. Tunaweza angalia Eastern TV, Eastern TV. Eastern TV. Unaitwa nani mama?
Ana.
Na wewe unaitwa?
Mark.
Mark na Ann. Mzito unaitwa?
Naitwa Sam.
Sam na wewe unaitwa?
Magi,
Maggie, Sam,
Sina baya.
Ma.
Mark na Ann.
Ana.
Ann umesema una mtu wewe. Huyu ni cousin. Lakini hii story ya Gachagua ya cousins, mnaona inaweza?
Eh, nikaa hiyo ina imply.
We are all cousins. Sisi wote ni ma cousins.
Yeah,
Angalia Eastern TV, angalia Eastern TV. Maggie.
nimesubscribe.
Kwani umesubscribe baraka? Unajua unaweza kuwa
Sina bundles mimi.
sio hotspot bro, si ninyime hiyo subscription. Ni level gani? Na deal na majenzi, nyi naona nyi si majenzi. Mko category gani? Nyinyi mko
Si majenzi.
Millennial.
nyinyi ni millennials, nyinyi Gen Z.
Mhm.
Mnaona serikali sasa inatupelekaje? Ah, si hivyo huko politics, lakini saizi si lazima utavote.
Mimi mtu politics.
Wewe unaonaje?
Tupeleki poa.
Iwapeleki poa.
Eh.
Huyo asha subscribe, hebu nione confirm kutakuwa.
Ndio ni buy bundles tu.
Hebu tulieni, it's your, Take your time because ni vizuri sana ku support watu ambao wana create content, si ndio? Nyinyi mnafanyanga nini?
Niko shule.
Huko shule? Form?
Home.
Nikuuliza tu. Hata hao nauliza, Sam, wewe unafanyaga nini?
Yes. Mi nafanya job, hata I'm on my way to job right now.
Oh, una dealing na nini mostly?
Na deal na story na civil engineering, road construction.
Oh. Hebu encourage our Gen Z.
Wazee,
Mama, unafanyanga nini?
Mi niko na biashara, nauzanga gas.
Unasikia watu wanajituma. Wewe unasomea nini sahi?
Fashion and design.
Fashion and hata unakaa eh? Umejivalisha already. Mzito, unafanya biashara gani?
Nafanya biashara, nauzanga nyama.
Nyama. Wow. Nyama, so nikitaka ostrich uko nayo?
Tafuta kanyoka na kuletea.
Acha mambo yako.
nyama yoyote.
So mna subscribe inatusaidia sana. Msha subscribe.
Yeah.
Niulize, mko na mbio sana, mnaweza nipatia 10 minutes. Naona hawa ni ma cousins. Niko na maswali za couples. Mmedate for how long? Kabla hao wakisubscribe.
I think it's now 6 years.
6 good years.
Yeah.
Simwambia mambo ya ndoa bana. Bro, uko na dem?
Ah, niko single bana.
Uko na dem? Uko sure nikiangalia kwa hiyo simu utapata huyo ni kazini yako?
Eh,
6 years.
Yeah.
Na uboeki na mwenzako? Mi sijui kama naweza kaa na mtu 2 years.
Well,
Ah,
2 years.
kujituma, kudecide tu kuamua.
tuko na 6 years.
Wow. Magi, sikunyang'anyi mtu ama unyang'anyi.
Mm.
Sisi. I do ladies, I don't do men. So jaribu usione ni kama unanyang'anywa mtu bana. Eh? Kwani ni nini unafanya bana bro?
buy data.
Hii dada yako umeenda kubuy kwenye unawekanga pesa ya stock. Ameenda si umu hotspot bana. Si
Okay, acha ni hotspot.
Nishabuy,
ushabuy.
Bye.
Asha, maGen Z wapendai kuonyeshana tu wako inferior.
Yeah.
Eh? Eastern TV si tunafanyaga mambo za usha watch zile show kama za The Pluto. Saa yetu tuna dealing na tunapenda kuifanya inakuwa kitu general, kila mtu anaona, na tunapeana ngado. Si watu wakikosana tuwachangi huko wamekosana, na si haja yetu ikwangi kukosana. Unaona, nimesikia kwanza hapa nataka hawa wani encourage two or three men ambao hawaaminingi ya kwamba kuna relationship. Magi, acha nikuwekea hii microphone kabla hao maGen Z. Nataka kuconfirm kama ni macousins ya ukweli. Magi, hebu angalia pande ile.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tuko na cameras.
Yeah.
Mmesikia mbuzi mkarelax. Kwani mnataka
Yeah, lazima
We mbuzi
mbuzi?
because it is holiday.
wewe. Unasikia sisi ni watu wa familia.
Ndio hiyo sasa.
Mm.
Bro, kunaendaje huko? Umeona Eastern TV?
I'm also
Umemu hotspot. Aki nyinyi wa supportive bana. Na hao venye wali subscribe baraka.
Very fast.
Ama millennials wanakuanga, hata mimi niko hapo kwa millennials.
Unajua lazima uingie TikTok kwanza.
Na ya lazima kwanza ingie. Hata unaweza ona wamesema, "Guys, we've met a guy who sanitizes." Which is okay. Mimi naambianga wase wa feel free, tujibambe.
Mhm.
Huyu mama anaweza tusaidia. Habari ya mama? Tunaomba subscribers. Huyo hata ni huyo si millennial.
She's very serious. Very, very serious.
Huyo si millennial. Huyo ni ingine inaitangwa aje? Tukitoka millennial tunaenda gani ingine ya nyuma? Msiseme ancestors.
Tunasema elders.
Ni elders.
Elders.
Si ancestors. Huyo ni kama ameona mshapata.
Ameona ile sana.
Nikusubscribe, niangalie Eastern TV. Ai.
Shida ni wifi sasa.
Ama uandike chini
Time is moving.
Yes, subscribe.
nisiwestie hawa, nimesikia huyu anaenda job, si ndio?
Mm.
Shukran bro, eh? Thanks so much. Eastern TV is the channel to subscribe to. Wazito, nimeona msha subscribe. Ambieni wase subscribe, ambieni maGen Z subscribe to Eastern TV.
subscribe to Eastern TV.
Ndio hiyo sawa. So shukran, eh?
Oh.
Niulize, nimeona nyinyi mna fit kwa hii kitu sana. Unaona maGen Z venye wanakuwa supportive.
True, yeah.
Nimesikia unaitwa Sam.
Eh, naitwa
Naitwa Sam.
Wewe unaitwa Magi.
Magi. Mm.
Nimewatajia mbuzi na najua ndio imefanya mkasimama hapa. Tunaweza songa pande hii kidogo kidogo tu tuongee kidogo. Nilikuwa nataka kujua.
Mhm.
Sasa mnaenda wapi, shughuli gani?
Mi naenda job.
Mi naenda kwa nyumba, tumetoka huko kuchukua hii kitu.
Oh, ni kitu gani hiyo?
Mm. Ni nguo ilikuwa kwa food.
Okay. Nataka kuwapatia 20,000, eh?
Lazima nipeleke. Mhm.
Saa hii 20,000. Lakini kabla niwapatie hii 20,000, eh? Nimesikia wewe ni civil engineer. What is your view about content creators maybe? Acha nikuwekee hii microphone hapo kidogo. And thanks for giving me. Unajua kuna watu tumesumbuana nao hapa hata hawataki kusimama.
Yeah, exactly.
Lakini nyie mjua kusimama. I don't take it for granted.
Yeah.
Ningependa kuwashukuru for support hata wa maGen Z. Watu wengi sana wamekuwa wakitusumbua nini nini nini, lakini maGen Z kama hao wako supportive. Unaona hata wameenda shughuli zao.
True, true.
Na hata wale wamama nimeongeongea na wao wameniambia that watatu support. So mi nataka kuwapatia hii pesa, sitaki kula peke yangu.
It's fine.
Niulize 6 years kwanza mmenishtua. You don't look like 6 years.
Yeah. Wow, how?
Mulimeet aje Sam na Magi?
Maze is very funny. Yeah, it's very, very funny and so much interesting.
Mazee, si unajua mwanaume lazima upige tu raundi pia.
Yeah.
I was on my way to town. Pilka pilka tu za kutembea, nikajipata kwa mat, nilikuwa naenda tao because tao unajua huwezi tembea mguu.
Yeah, ni kweli.
Exactly, yeah. So mi nilikuwa nimeketi hapo, unajua tu mambo na udonda. Kaniletea mrembo mzuri kando yangu and I had kujituma, by the way, because I saw she's my luck.
Oh, interesting.
And that's how things happen. Na saizi tuko pamoja. It has been 6 years, yeah.
6 good years. Wow.
6 years.
Niulize swali, kuna watu wengi wanaangalia sana and they're asking themselves. Hapa kuna 6 years, kuna Maggie na kuna Sam. Mimi naitwa Samaritan by the way.
True.
Venye tu nilikuwa nimeelezea Sam na watu wengine wanaitanga Sama ama Sam, eh? Na nikikutana na mtu Sam. Na juzi tulikuwa na Sam mwingine Sam, siku hizi tunapatana nao wengi sana.
Sam ni wengi.
Ni wengi na
Sam ni wengi huku nje.
Yeah.
lakini short form yako ni short form ya Sam, long form ni
You can call me Samia ama Samuel.
Sami.
Yeah.
Acha nikuite Sam.
Yeah.
Sam na Maggie. People are looking at you na wanashindwa. This is 6 good years kwa marriage with the same person.
Yeah.
Challenges ambazo mmekuwa mkipitia hii wakati yote mmekuwa, yani wewe hujaifika mahali ukafeel kwamba umechoshwa na Maggie ama Maggie hujaichoshwa na Sam? Uliza tu.
Binadamu ni binadamu tu, lakini lazima tuendelee.
Lazima ushaichoka na ushaiboeka.
Haikosangi. Mi ni mtu.
Lazima tu uboeke na mtu.
Lazima uboeke.
Yeah.
Ehe. Na niulize, right now some of the challenges ambazo mmepitia katika marriage, Maggie, zinaweza kuwa ni gani?
First, hatukuwa venye tuko sahi.
Naomba uangalie hivi, uangalie pande ile, hamkukuwa hivyo venye mlikuwa.
Oh. Hatukuwa venye tulikuwa. Hakuwa job, alikuwa anasoma tukimeet. Tuko tunapitia mambo tu ile inapitiangwa na Mkenya wa kawaida.
Until right now.
Until sasa tuko sawa.
Saa hii we uko na job yako na wewe ni mtu ambaye ako wera, naenda shughuli.
Naye ako job.
Ni vizuri sana and I'm very much grateful. Kuna mtu anawaangalia na anauliza, what is the secret of staying with someone for 6 years na mnaweza kuvumiliana? Najua obviously kuna mshai kupigana vita.
Hey bro bana. Hey, kwa marriage. I don't know if you're married, by the way. If you're married, you can understand this.
Yangu ni ngumu.
Challenges hazikosi actually. Unajua pia wanawake, unajua mambo ya wanawake, eh? Lazima makosa itokee, eh? And human is to error, by the way.
Ni kweli.
Hakuna mtu akosei.
Ni kweli.
Lazima tukuwe tumekosana hapo, but we look the for solutions zenye tunaweza sort out.
Oh.
Yeah.
Zile makosa zenye mnaweza highlight mshaikosana katika marriage zinakuanga kama gani, Maggie? Unaweza tu highlightia moja hivi. Unajua nyi madem ndio mnakuanga mmebeba vitu mingi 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 kwenye roho zenu yenye unakumbukanga.
Yeah.
Tuseme kama kulate kukuja home. Maybe ameenda ball ama kitu ingine. Hivyo lazima uulize. Na unajua wanaume tu hawatakangi kuulizwa hiyo swali.
Ni kweli. Ati umetoka wapi?
Umetoka wapi?
Ulikuwa na nani?
Hawatakangi. Sasa hiyo
Ulikuwa umeenda kufanya nini? Na si tupendi kuulizwa, ni kweli.
Yeah, of course.
ndio inafanyanga.
Major one, apart from hizo za kulate late ni nini? Major one. Sam, bibi yako kitu ashaikukosea?
Yeah. Unajua wanawake mambo yao ni ngumu sana.
Ni kweli, ni kweli.
Because as a man you are wewe ndio una provide for the family, si ndio?
Ni kweli ya.
Because there's no way utapata mwanamke every time ako kwa simu, kwa simu, kwa simu.
Ni kweli.
So unashangaa but sisi women unajua pia kushika simu za wanawake is not allowed. Vitu zingine si ulenga. Alafu plus story na wanawake, kuna pia watu wenye wana mentor. Yes, nimemuoa, tumehamia mahali. So unajua lazima ata make friends.
Ni kweli.
Na hao friends lazima wamu mislead. Unapata kutakuwa na challenges mingi in a relationship.
Ah.
Yeah, of course.
Wow. So I think you're the best people ambao mnafaa kuwa mkiwin hizi awards, hizi nini gifts ambazo tunapatiana kwa wasee hapa. But nataka kwanza nione between you two ni nani ukosea mwingine sana? Tukuwa honest hapa, Maggie. Maggie, wewe na bwanako ni nani ukosea?
Ni yeye hunikosea.
Sam.
Seriously?
Yeah.
Yeah.
Si unajua.
Sasa ikifika kwa seriously najuanga hapa kuna mambo.
Where are my mistakes? Makosa yangu ni kama gani actually?
Unajua tu ya kuchelewa, natakanga ufike mapema on time.
So I come home late. But baby, si unajua sometimes pia job wera lazima nitoke late. You understand?
So, apart from hizo makosa za kulate, kuna vitu zingine kubwa zenye unakuanga umeweka kwa roho na unafeelinga kwamba siku moja utangojea kama gani?
Yeah.
Ama hutaki kuonekana hapa?
Tell me.
Iko anajua.
Na hutaki kutuambia, huwezi taka kutuambia.
Kama?
Oh, huwa namsuspect sometimes. Na najua hiyo kitu iko.
Hey, okay. Sam, wewe una suspecting bibi yako?
Yeah.
Nimesikia kuna suspicion. Let me ask you. Ushashika simu ya bwanako?
Once once kuangalia.
Sam, ushashika simu ya
Simu za wanawake, because ukishika ni kujipea tu stress, utapatana na mambo yenye haukuwa umeazimia kuona, but sometimes ni kulenga tu vitu zingine.
Ah. Let me ask you.
Just yeah.
Sam, naona hapa kuna kitu ambayo imejificha hapa.
Yeah.
There is something that iko hidden sana hapa.
Yeah.
Na sitaki, nataka tuiweke wazi. Na mimi nasemaga our TV, which is Eastern TV, inakuanga kitu ambayo tunafaa kuweka mambo waziwazi, watu wanaona.
Yeah. True.
Wakishaona wanajua kwamba hapa na hapa na hapa panafaa kukua hivi na hivi na hivi.
Exactly.
Nimekuwa nikikuita sana Sam na wewe nakuita Magi. Pengine kuuliza for 6 years, maybe mnaweza kuwa mmebarikiwa na familia ama mipango ni gani?
Yeah, we have a kid. Yeah, one kid.
Eh, ayako?
Mtoto wako unajua anaweza sema we have a kid na ukute ako na mtoto ambaye
Amana.
Ah, si wangu.
si wako pengine ni mko na mtoto, nikuita mama nani?
Mama T.
Mama T. T for
Talisha.
Mama Talisha.
Aha.
Baba Talisha. Nilikuwa na nikiangalia naona hapa lazima kukue kuna kitu.
Very fine. Very fine. Yeah.
Mwezi kaa 6 years alafu ukute kuna
Mm.
Ah.
Baba Talisha.
Yes.
Hey. Na kwani niulize, unajua sijai patana na mtu yote anafanyia interview anaitwa Baba Talisha. I know Baba Talisha ule anakuanga pale TikTok kwenye mtandao.
Mm. Yeah.
Naweza kuwa mko related.
I'm the second.
You are a father to a baby girl.
Yeah.
Mtoto ni wa dadi ama ni wa mami?
Na babake.
Ni wa babake. Baby girls wanakuanga wa baba yao.
Eh.
But let me ask you something, Sam, eh?
Of course. Mm-hmm.
Baba Talisha, Baba T na Mama T. Saizi nataka kuwapatia 20 good thousand. But I want you to tell me, I want you to answer some few questions ambazo sijui zita sound aje, zinaweza kaa stupid, lakini sijui zitakaaje.
Mm.
Mko wawili.
Mm.
Do you normally feel free mkitembea uchi kwenye nyumba mkiwa wawili? Who fears walking naked in the house? Sijui nifunge masikio.
Where?
Wanawake.
That question.
Nimeileta tu.
So you want us to expose our families, yeah?
Just tell us how free do you normally how free are you with each other? Unaweza tembea uchi mbele ya you?
Mm. Of course, this is my wife. Yeah. There's nothing you cannot do.
Inatembea tu.
No, not that way. Not that way, but yeah.
Ni nini Mama T? Okay.
Mm.
Na yeye tu ako tu eh?
Of course, she's my wife, by the way, yeah.
Do you feel free? You normally feel free?
Of course, yeah, because ni mtu tumekaa naye for 6 years, you know. Hawezi mwogopa.
Tunajuana. Eh.
Na wewe, do you normally feel free ku walk naked kwa nyumba ukiwa?
Anytime akitaka.
Yeah.
Wapi? Hii ni mapenzi bana, mapenzi, mapenzi. Do you believe in true love?
Yeah.
Do you believe in true love?
I do. I do.
And that's why you're here.
Yeah.
Many people are watching you right now na wameboeka. Walipatana last year, washaboiana. What can you add such people?
Secretly, unajua some men ni wenye wanajipea stress. Being in a relationship, if ujipe stress, like unachukua simu ya mama, unaanza kuangalia. Of course that's free hiyo ni stress actually unajipea, by the way. Vitu zingine of course man is to error, vitu zingine inafaa unalenga. You know this is your wife, I'm your husband. Si tunaheshimiana, yeah. Na we do things zenye hazikasirishi mtu mwingine.
Heshima kwanza.
Wow.
Yeah.
We. Hey.
Na by doing that actually utafind too like you're just enjoying life actually.
Mnanifanya ni feel ya kwamba you are the couple of 2020,
Yeah.
25.
25, eh? Na hii mwaka ikiisha, eh?
Yeah.
You guys, you're going to be the luckiest people because kuna vitu vingi ambazo zinafanyika kwenye relationship, watu wanapigana, wanauana. Ni wakati bibi yako amekasirika ama wakati Magi, Baba T amejam, unafanyanga nini?
Yeah. There is a way, by the way.
Haikosangi.
Which way?
There is a way, there is a way.
Which way? Which way? Unaweza saidia wanawake wengi wenye wanakuwatch saizi. Juu kuna mtu akisikia bwana yake ameboeka, ashachukua vitu akaenda. Washaanza kukasirishana. How do you handle such ukifeel ya kwamba bwana wako amejam?
Tukikosana nawambianga tu akuje tuketi tuongee. Eh, tunaongea, tuna solve issues.
Na story imeisha.
Ananiambia place nimekosea, narekebisha hivyo.
Yeah.
Wow. Na wewe unafanyaga nini? Unakaa kumpiga?
Of course kuna no. By the hata ukimuuliza, I've never laid my hand on her.
Really?
Yeah, actually, yeah.
What a gentleman.
You know, huyu By the way, if you have a wife, kuna zile vitu zenye utamsoma na ujue what she likes and what she doesn't like actually.
Likes and don'ts and eh?
Of course.
Dislikes and likes.
Yeah. So huyu kuna tu ka gift kamoja ka present, hata nikijua amejam nitoke niende job nirudi nayo, things will be alright.
Sitaki uambie ni gani
I can't.
Wapi hivi?
because right now kuna mtu anaweza enda anunulie bibi yake amwambie ndio aka.
Yeah.
Unaona? But I want to give you 20,000 na nikiwapatia hii pesa lazima niulize watu hizi maswali. Kuna challenges kidogo ambazo nataka kupitishia watu. I think mmepita zile most challenges. Zimebaki challenges kidogo. Anything that is coming from your heart, ungetaka kuambia your husband, and anything that is coming from your heart, you like to tell your wife. Maybe should I be here ama nitoke? Any can do. Ni nini ambayo unaweza taka kumwambia nini?
You can just be here actually. Yeah. Nataka nimwambie, babies, I love you so much.
Mhm.
Yeah.
Wow.
And you're the apples of my eyes. Yeah.
Wow.
I'm hoping to go far with you, by the way.
Mhm.
Yeah.
Na mimi nakupenda sana. Hata unajua.
I know that.
Mimi na mtoto tunakupenda sana.
Wow.
Thank you.
Mm.
Interesting.
Yeah.
Are you doing that because of 20,000?
No.
Unajua hii 20,000 inafanyanga watu waniambie vitu zenye hata sijaisikia.
Hapana, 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 hapana. Actually, hiyo ni foundation yenye tulikuwa tumelay.
Mhm.
Tumependana by the way since far. We have been in thick and thin.
Mhm.
Oh.
Yeah, tumetoka far actually. Unajua, we cannot forget where we came from, by the way. Yeah.
You seem to be having a story. Kwani mmetoka wapi?
Yani, this a day yenye na nimetoka kwa nyumba. Sijui ni nini umenipikia by the way. I feel like niko na ile a good mood.
Mhm.
Unajua unaweza kuwa unapikiwa vitu uambia watu waende wapikie bwana zao. Ni nini?
Hapana.
Ni nini unampikianga, favorite yake ni?
Najua huyu ni msee wa huko Western.
Ah!
Huko.
Mundu wa ingo, nisalimia kwanza. Hey, nashindwa.
Very fine, very fine, very fine.
This guy ako na Kiswahili kizuri.
Ah.
Mhm.
Huyu mtu ako romantic. Mtu wa nyumbani ni wapi, ushago wapi?
Of course.
Wapi?
Home ni Western, Mumias.
Mumias.
Yeah.
Wow. Na wewe ni wa Mumias pande gani?
Na mi ni mtu wa mlima.
What?
Mount Kenya. Not
Eh.
Mwadhani. We huko.
eh?
Ah, mi ni wa Nyeri. Huko.
Wewe ni Mnyeri?
Eh, mi ni wa Nyeri.
Bro.
Ah.
Watu wanasemanga there are people who normally have some negative vibe about Kikuyu ladies.
Yeah.
Unaweza taka kuambia nini? People are watching.
Ah. Unajua hawa wase wako na a negative mentality by the way. You are not marrying a tribe, you are marrying a person by the way.
Wow.
You get?
Hey, say it again.
Yeah.
Hey, wewe ushafikiria kufungua church?
Unajua, no, by the way, unajua hii ni motivation na pia wanaume by the way. I've heard that actually. Msee anasema ati oh, siwezi oa Kikuyu. Why? You are not marrying a tribe, you are marrying a person. Na mtu kuna behaviors tu. Usione ule mwingine venye alikuwa na behave. Of course kila tribe iko na mambo yake, una get?
Behavior zake.
Kweli ya.
Yeah. But if you get someone good, by the way, I promise you mtakaa poa.
Wow.
Yeah.
Mhm.
Kikuyu lady.
Usiai kuwa na hiyo
We,
Mhm.
Magi, Mama T.
Mhm. Mhm.
What is your view about Luhya people?
Eh.
Kuna wengine wanasemanga sijui mnapenda sana, ni kweli?
Aha.
Wanapenda sana.
Hiyo nayo ni ukweli.
Wanapenda mechi.
Of course, by the way.
Kwa nini?
That is something that sustains us.
Unajua there is a lady who was telling me, okay, we are talking, staki nikae ni kama na ku nini, but there is a lady who was telling me that hey, mimi nilikuwa nimeolewa na Mluya
Mhm.
Yeah.
na tukaachana naye sababu alikuwa anapenda sana. Eh? Ashai kuambia hataki juu unapenda sana ama inategemeanga na mtu kivyake
I've never.
Inategemea na venye una
Moody by the mood.
na moods.
handle mtu.
Yeah.
But Nyeri plus Western pia hao najua wanapenda.
Zina combined.
Yes. So hebu ficha mtoto wako if you're watching this with under 18. Ficha mtoto wako.
Yeah, of course.
So nataka kuwa release, eh?
Mhm.
20,000 mtafanyia nini? What will you do with the 20,000?
20,000 naona. I think nita expandia mama biz. Yeah. Hiyo stock yake ya gas itabidi at least
Wow.
Ongeza.
nimemuexpandia.
Wow.
Yeah.
Utafanyia nini 20,000?
Sahi, unajua tunaenda Christmas na pia hiyo business
Yeah. So unataka kuongeza kwa nini na ubakishe kidogo ya.
ya Christmas.
Naona hata haja kucount mahali.
You can see because anajua nafanya job.
Najua biashara yeye akikuwa down namuinua.
Unamuinua.
Eh.
Lakini huyo ameandikwa, yeye umeandikwa?
Yeah, I'm employed by the
You employed. Kazi ya kuandikwa na ya kujiandika ni gani poa?
By the way, kujiandika ni poa sana.
Iko poa.
Yeah, fine.
So kazi yako, so in short unatamaningi kazi yake ya gas.
Unajua I wish I was because unajua hiyo ni wewe unajischedule time yako unaenda, but unajua once you're employed you have to adhere to the rules and regulation of the job.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Sitaki kuchelewesha, nimesikia kwamba you work with time.
Yeah.
Nataka kuwa release muende shughuli zenu.
Yeah.
Mhm.
Let me ask you. Hii time ambayo mmekuwa pamoja 6 good years.
Yeah.
Najua obvious kumekuwa na up and downs venye mmenielezea.
True.
Mhm.
Lakini niulize, For these 6 years yenye mmekuwa pamoja, mlimeet kwa matatu, mmesikia kwamba mlimeet kwa gari, mambo yakaenda yakiendanga hadi mkaona mkafikishana. Where do you see yourselves in the next 5 years?
I think you are going very far. Very, very, very far with this lady. Yeah. Because in the next 5 years, I think you're going to add another kid. Yeah.
Hey.
Yeah, of course.
Wa, hiyo tutapanga hiyo.
Yeah.
Hiyo lazima tukae chini tupange.
Of course. For 5 years?
Oh.
Yeah.
Another kid.
Hiyo tutapanga.
Of course, yeah.
Ushasikia?
You have.
Nishajua Waluhya wanapenda.
You have.
Yaani, kwani you eat this thing and you
Tutapanga.
Not really.
ni unalalanga unaamka ni hapo tu bana. Okay, 5 years mnajiona wapi?
Mazee, free time.
Mtakuwa na mtoto mwingine ama ni hiyo?
Tu expand biashara kwanza.
Aha. Na mtoto si amesema anataka mtoto mwingine in 5 years.
Mtoto.
Hiyo tutaongea.
Mtoto
Mambo ya nyumba hayo.
Hiyo ni mambo ya nyumba.
5 years time wamesema watakuwa wamepata mtoto mwingine. Na kupatanga sana maneno ya mzee.
Mambo ya nyumba.
Nataka kuwa release Mama T, eh? And thank you so much for creating time kuongea na sisi.
Yeah.
Nimekuwa nimeng'ang'ana hapa sana nikitafuta wasee wa kuongea na hakuna mtu mwenye anakubali.
Yeah.
Nilienda nikaongea na mama wengine pale wakaniambia, "Hey, nilikuona juzi msikiti, watu wengine walikuwa nini nini." We normally keep it real the way it is.
Yeah.
Na mmeona sisi watu wabaya.
Yeah.
This is a conversation yenye imesaidia mama pale na baba.
Yeah.
Now it has reached to a point whereby nataka kuwapatia pesa. The last challenge ndio ni wa release mwende nyumbani. Nataka kuuliza Mama T na Baba T. Leo hii upate that your husband ako na mpango wa kando ama usikie tu kule nje ako na mpango wa kando, unaweza fanya nini?
First, naweza taka kujua kwani huyo mwanamke ako na nini yenye sina? Na anamfanyianga nini hiyo yenye siwezi fanya?
So hiyo ndio kitu ya kwanza unaweza taka kufanya.
Na nimjue yeye ni nani.
Na Baba T, kwa nini umekunja uso wakati nimetaja maneno?
I can't.
Nimeona ameanza manze, bro, manze, umeingia sana. Nikuuliza tu, this is an interview that we are doing.
Yeah, true. Yeah, exactly.
I don't take it personal, eh.
Yeah.
Usichukulia kwamba ati naingilia mambo yenu, but usikia kwamba bibi yako venye amebeba, venye yako amesimama, mtu ambaye unapanga in the next 5 years mkuwe na mtoto mwingine, usikia kwamba ako na mpango wa kando. How can you handle such?
I can't imagine that, man. Just imagining only, we're just going to spoil things. But being a gentleman, I think we need to have a meeting. And that meeting actually will even resemble our family members because that's a big issue.
Ushaifikiria that your wife anaweza kuwa anakucheat?
I've never, but I've never wanted to lay my mat to other side.
Hujawahi?
Yeah.
Good one. So mi nataka kuwa release mwende nyumbani.
Yeah.
Hiyo time yote mshaikuwa pamoja. Ushashika simu ya mzee wako?
Once once.
Ukifanya nini na simu?
Najua wanawake lazima tunini.
Mwangalie, mnaangalia nini?
Tuangalie, tulinde,
Muone kama kuna wengine.
Tuone kama hiyo.
Najua wanaume wakiamua kukua na wengine, si mwingine, wanakuanga na wengi wakiamua. But there must be, lakini nyinyi nimeona hata nyinyi ni watu you're still pursuing this life together na nasikia hata mko na future yenye mmepanga pamoja.
Yeah, true.
Ushashika simu yake?
Not really. Sijawahi because I'm always busy, busy. Because hata nikisema nishike simu yake, najipata tu nimepata shughuli. I've never wanted, yeah, of course.
Nimetaja mambo ya simu, roho yako inapiga hivi. Venye siwezi taka kushika hii ukaniambia.
Because, yeah, I never wanted to give myself stress actually. Because your stress ndo kitu mi avoid sana by the
Tufanyeni hivi. I know that you guys are clean. Naona, najua tu mko clean.
Yeah.
Tufanye hivi. I want to go through your phone, then through your phone.
Yeah.
Niangalie tu watu ambao unaongea na wao. Alafu pia I'll be giving you a chance you come to our studio. You motivate people about relationship. Unaona venye tumekuwa na time poa hapa.
Yeah.
Si ati do hakuna, pesa iko. I'm going to send you 20,000 cash cash. Haraka haraka. Mwende mjipange. Mkisikia mtaongezea biashara yenu ya gas, mkisikia mtafanya nini, hiyo ni pesa yenu.
Yeah.
Alafu I'll be calling you on Monday ama Tuesday ama Wednesday. You come to our studio, you talk to us about relationships.
Yeah.
Itakuwa nikifanya kitu mbaya.
It's fine. It's okay.
Nisaidie tu na simu.
Okay.
Usidelete kitu bro.
Siwezi delete.
Nisaidie tu na hivi.
Sawa.
Aya, niwekee password. Usidelete kitu.
Delete.
Aya, umesave aje bibi yako? Watu ambao wako na iPhone, si ni iPhone 16 Pro Max.
Mazee.
Watu wako na pesa hii Nairobi.
Kujituma tu bro.
Madam, sasa. Oye, tusaidie tu na subscription. Eastern TV is our channel, eh? Eastern TV is our channel. Subscribe to our YouTube channel. Utaingia tu kwenye YouTube, then you search Eastern TV. Yeah, then subscribe. We are doing random interviews. Ndio ile kamera pale.
Yeah.
Asante eh. Usininyime hiyo subscription. Haya.
Kwani una delete?
Hebu chukua, usidelete, usidelete.
Lete, lete. Si delete vitu hapo.
Yeah.
Unaweza kuwa yako hata iko passwordless. Manze bro, uko na mtambo bana. Latest ni 17 Pro Max.
Manze kujituma. Yeah.
My friend, watu wako na masimu huku nje.
Kujituma, kujituma tu.
Karibu niombe huyo subscription lakini nikaona sio vizuri ni sasa hapa ndaanza na gani? Umesave aje bwanako kwa simu?
Habi.
Wewe umemsave aje?
Nimsave Magi tu na jina yake by the way.
Ah.
Is there something wrong with that?
Ah.
Ah, is there something wrong with that by the way?
We.
Hii simu yako hata naishuku. Okay.
Hapana.
Umemsave aje?
Nimemsave na jina yake, Magi.
Nasikia mimi venye nimekosea.
No, is there something wrong with that? Bebes, as long as I'm giving you everything that you want.
Mm. Hapana.
Nikikusave na babes or whatever, is there adding
Ah, mi nataka kuseviwa
What
something actually?
hivyo.
led you to save her that? Kwa nini?
Unajua sometimes wanaume tu kuna vitu zingine tulipitwa na wakati.
Are you okay ukiseviwa hivyo?
Hapana.
Tulikonga tuna save watu tukiwa high school, primary, babes, sweet,
Hey.
But mi
majiwe.
Nilijua tu, I knew it, Magi.
sahi nime.
No,
Mm?
I knew it. Ile time yenye niliona that ati umeanza kuongea.
Mhm.
si mbaya.
Umeanza kuongea.
Hapana, mi usinisave hivyo.
Nataka kuseviwa nani basi?
Hata unisave Mama T.
Kwani saving you with your name ni mbaya?
Hapana, mi sitaki hiyo. Ama mi nikusave pia?
Huh?
Sam.
No, no, babes.
Oh, wewe hutaki?
I'm giving you everything that you want.
Hata kama.
Yeah? Right?
Ah ah.
Sasa kukusave na babe, is there adding anything?
Ah, wewe.
As long as I'm calling you babe. Squitty.
Hapana, mi nataka hata kwa simu niitwe tu hivyo.
What?
Okay.
Mm.
Okay, fine.
Acha tuone.
Bro, si cheat.
Acha tuone. Nasema umemsave. Nipatie namba zako tatu za mwisho.
197.
Do you ever think that I can cheat on you?
Wacha tuone kwa simu.
Huh?
Simu ndio itaongea leo.
Kwani babes, hauniamini?
Nakuamini, si unajua, nakuamini.
For real? For real, na unashikanga simu yangu karibu kila siku.
Eh, lakini nikishika unanitishanga tu saa hiyo.
Seriously, sinakuanga na clients wa ku nini.
Nini? Na client hata usiku. Na imejaa password.
Seriously?
Eh, nataka kuona.
But there's nothing wrong there.
Huyu ndiye ataniambia.
Hakuna by the way. Hakuna kitu mbaya nafanya hapo by the way.
Wacha tuone.
Trust me. I hope you trust me.
Nakutrust, nakutrust.
Yeah? Okay.
Naji-explain sana bro.
Unajua naona ananishuku, sijui.
Acha tuone. Acha tuone whatever is going on here.
Bro, kwani hujamaliza?
Kidogo tu. Let me do something here.
Sawa.
Kidogo tu. Umesema umemsave Magi.
Yeah, nimemsave na jina yake tu.
Okay.
Is that nice?
Wacha tuone.
Na leo ndachelewa job.
Ah,
Sindio? Mama?
ah, I think anamaliza tu saa hii.
Sure.
Nakuzindikisha nikufikishe huko kwa matu Nende nikachukue mtoto.
Alafu utarudi kwa nyumba? By what time?
30 minutes hivi nitakuwa nimerudi.
Sure.
Mm.
So it's okay.
Hey, bro, hata kuflirt hakuna.
I don't flirt.
You don't even flirt.
I'm faithful to my marriage actually. Yeah. You can see that.
Who's Esther? Mambo. Poa. Nothing much. This is Esther.
That's our workmate.
Workmate.
Yeah.
Kwa nini ulicomment kwa status yake?
Ah, see, it was something interesting too.
Ni interesting naona ni picha yake.
Yeah.
Hey.
Babes, kwani mtu hawezi weka picha yake na song imekunice then you I haven't tried something weird.
Hapana. Zangu wanga ucomment. Mi huwa naeka status kila saa kila saa na hata hujai comment.
Ai.
Aviewingi ama umekuanga?
Hata huwanga aview.
Na view for real?
Lakini naona ako online. Lakini aview.
Sure.
Lakini aviewingi
Hapana, haimaanishi nikiwa online niko kwa simu.
Mm.
I'm doing some other things actually.
Mhm. Nini?
Yeah.
Nini unafanya?
Si unajua I'm always busy, job, mambo mingi unaelewa.
Mhm. Najua mtoto hajakuona.
Hajaniona for long.
Alikuona Sunday unafikanga tu kwa home akiwa amelala.
kwani oh, anakuwa amelala akifika.
Mm.
Hey, mko na mambo nyinyi.
For real. Babes, pia unaelewa mtu akitoka job anachoka.
Bro. Bro, nikuulize.
Yeah.
Wewe unataka kusema uko na simu nyingine yenye unatumianga?
Niko tu na simu moja by the way. Niko tu na iPhone peke yake. I don't flirt, I don't flirt. I'm faithful to my marriage.
Very, very faithful to my marriage. Very, very faithful to my marriage. But babe, mbona nakususpect?
Nini? Ah, mimi siwezi.
I think I'm suspecting you.
Si unanijua, mimi nakuanga busy.
Busy kwa job unakuanga na nani?
Eh. Si nakuanga peke yangu ama huyo mama rafiki yangu.
Seriously?
Mko na tension mingi, mko na shida gani?
But last time ulitoka job very late. At the time I called you.
Ah, unajua customers.
Ukaacha mtoto akisumbua kwa nyumba.
Bro, why do you have so much tension? Ama unajaribu kudivert attention
I don't have.
Aha.
Hapana.
tusiangalie simu yako.
Ama umedelete.
Wacha tuangalie.
Siwezi delete.
Hata akidelete najuanga. Ndio naangalia video nini zenye amedelete.
I can't do that.
Mm. Mm.
Oh.
Kwani uniamini? You're doubting me?
Nakuamini. Ah, ah, nakuamini.
Sure.
Eh.
Yaani bro, unataka kusema uko loyal?
Very, very loyal. Very, very loyal. Kwani bro ukiniangalia mi nakaa kucheat?
Tunaangalia asi hivyo, mimi sijasema hivyo.
Eh.
Ni venye unajua mtu mwenye ako na tension mingi, mwenye ni juu nimesikia umemsave Magi.
Mhm.
Hiyo ndio imeleta tension mingi. Sasa tuangalie.
Hata hiyo sio tension.
Nimeangalia babe hakuna, honey hakuna, nani ingine? I love you hakuna.
Search hata P2 hapo.
Eh?
P2.
P2, P2, by the
Eh.
P2, ah,
way.
Eh.
P2 seriously?
Nyi wanaume tunawajua.
Dear customer, set up a spirit of but love.
Hapana.
Oh, hii ni ya Safaricom.
Eh, bana.
Oh.
Safaricom ndio, acha tuangalie P2.
Mtaka kuniharibia mood nikienda job.
P2.
Hapana.
Yeah, I can see.
P2.
Mhm.
P2 hakuna. Confirm.
Ni M-Pesa tu.
Okay.
So umeamini sasa?
Acha tuangalie kwa
Kwa nini?
isn't deleted, nothing deleted.
I'm very loyal, very loyal. You trust me?
Nakutrust.
Sana?
Sana.
I trust you too. That's why I cannot cheat on you.
Sure.
Yeah.
Hebu niwekee password hapa niwapatie do muende nyumbani. Eh, bro.
I'm very loyal. Hata wewe uamini. Hakuna mwanaume anaweza kuwa ameolewa for 6 years na akuwe loyal.
Siwezi amini mimi. As in mimi nakuanga na hiyo issue ya kutrust wasee.
I'm very loyal by the
Acha I'll be revisiting this phone. Umesema umemsave aje?
Habi.
Habi.
Mm.
Patia namba zako tatu za mwisho. Tatu za mwisho. Your last three digits.
Tatu za ni 256.
256.
Yeah. 256.
KPLC ni ukweli?
Mm, ukweli.
Oh, inaweza kuwa ni namba ya mtu
Eh, ni ukweli.
Oh.
umesave kama KPLC.
Ah, ah, hiyo ni ukweli.
We.
Hapana, hii.
Naweza shikwa na heartburn.
Eh? Hata si heartbeat.
Heartburn, heartburn. Eh, heartburn.
Yako ni heartburn.
We. KPLC how? How can that even happen?
Namba yako iko Habi.
Real umesave na habi.
Nimekusave hivyo.
Wow. So unataka pia mimi ni kusave na love.
Mm. Si babe ama love ama.
What if nikikusave na love?
Kidogo. Kuna kitu unaweza taka kutuambia kabla tuendelee?
Hmm?
Mimi?
Madam eh.
What if nikikusave na love na ucheat?
Ah, ah.
Hebu kuja bro. Tungoje hapo.
Kuna makosa?
Tungoje tu hapo. Ngoja kidogo madam, kidogo tu tungoje.
Tulia.
Kuna kitu nimeona hapa. Hii ni namba ambayo haijaseviwa. Ngoja. So tupe tu space kidogo.
Simama hapo babe.
Give us some space. Hapa kuna messages eh. Usitukaribia madam. Ulipeleka switi. Huyu ni mtu anaitwa Switi. Akamwambia hizi ndio messages nimeona. Akamwambia nishaziweka. Iweke venye haiwezi muua. Akamwambia, akamuuliza malipo ni lini? Nitakupea 9K this month instead of our normal pay ya 7K. Akamuuliza hicho kimama kiko na signs of pregnancy. Sijaona any but jana alikuwa ana nosebleed. Who's this? Shika simu yako.
Ulipeleka switi yeye nishaziweka. Iweke venye haiwezi muua. Malipo lini? Nitakulipa 9K this month instead of our normal pay 7K.
Hicho kimama kiko na any sense of pregnancy? Sijaona any, but jana alikuwa na nosebleed.
Babe, si venye unafikiria. Si
Babe, hizi ni nini?
venye unafikiria.
Huu ni nani?
Si venye unafikiria.
Ni nani mlikuwa mnaua, madam?
Si venye unafikiria. Hii kitu isifanye hivyo. Na wewe ndio umefanya hii kitu yote.
Ni nini sasa mimi nimefanya?
Wewe ndio umetukosea.
Si uende uongee tu naye.
Sasa ungechukua simu yangu, ungesoma, ungeona hizo message na ungesoma.
Who is that that you are talking with?
Sasa ona amekasirika.
Si simu ni yako, wewe mwenyewe muitishe.
Umetukosea. Si venye unafikiria. Hebu mpigie.
Naomba tupige hii namba.
Piga. Wewe ndio umenikosea. Sasa ungesoma hizo message.
Ni nani kwanza? Si ungemwambia ni nani?
Au ungesoma.
Tunaweza mpigia tujue ni nani?
Weza mpigia?
Kwani ni nani wanaua? Ni kimama kigani hicho mnaongelelea?
Bro, this none of your business. Hebu tulia tu huko kwanza.
Si nimekusaidia, si mimi nimeona hizo messages. Why you?
Tulia tu, tulia tu, tulia tu bro. Tulia. This none of your business.
Usikasirike.
Kwa nini nisikasirike?
Usikasirike, si venye unafikiria. Si venye unafikiria.
Kwa nini? Kwanza nataka uniambie huyu ni nani?
Si venye unafikiria. Nakuja uone hata iko kwa simu yako. Nipe simu yangu. Kuna kitu ingine.
Hello.
Hello.
Hizi ni nini mnaongea na Magi?
Hey, Baba T, sasa mimi umeona nini?
Si nimeona mmechatishana hapa hivi. Ni nani mnaua huyo?
Mimi sijui, mimi hebu angalia hizo text, mimi sijui chenye unaongelelea.
Si ati ni venye unafikiria.
Naomba uniambie tu. Do you love your work kweli?
Mimi sijui, mimi hebu angalia, mimi sijui.
Ulikuja kwa nyumba kufanya kazi yako, sio? She has ended the call.
Okay, Baba T, ni nani huyo?
Bro, huyu ni house help wetu. Unaona? This is our house help.
Na ni nini inaendelea? Okay, mi sielewi. I'm in darkness.
I've just seen the messages on my wife's phone. Ni nani huyo mnaua? Hizo ni messages gani mnaandikiana? Can you just tell me? Be open and sincerely.
Wewe ndio umefanya hii drama yote ikuje, wewe ndio umekosea.
Okay, mi nimeona messages. Bwanako anakuuliza tu swali simple, kwa nini?
Hapana, ungesoma hizo message, ungepita tu.
Ni nani za nini? Ni hiyo nani mnaita kimama?
Huyo ni nani?
Haingefika hapo. Mimi hebu tuende kwenye tulikuwa tunaenda.
Mi naenda job. Wacha nikwambie naenda job. Na nisikupate kwa hiyo nyumba. Kindly.
Hapana, wewe tuongee kwanza.
Kindly, no.
Tuongee, hapana. Tuongee.
Nisikupate kwa hiyo nyumba kindly.
Hebu tuongee, hebu tuongee, hapana, tuongee.
Kindly. We cannot talk. Kindly. Leave me alone. Leave me alone. Listen to me. Leave me alone.
Tuongee.
Leave me alone.
Tunaweza ongea hii kitu.
No. Naenda kazi, nikirudi, nisikupate kwa nyumba.
Tuongee.
Are we okay?
Tuongee behind the camera, tuongee.
Tunaongea nini? Can you tell me that?
Tuongee.
Nani huyo mnaua?
Si umesikia huyo ni house girl.
No. Naenda job, lakini nikirudi nisikupate kwa hiyo nyumba.
Hapana, hapana.
Sawa? No.
Tunaweza ongea.
Hatuwezi ongea. Naomba
Baba T, okay, ni nani
Tunaweza.
kindly.
unaua? Unajua mimi nilikuwa nataka kujua ni nini inaendelea because you've seen the messages, eh? I know that thing is imekuumiza, yes, but can we talk about this?
Sana. Sana.
Tujue ni nani? Ni nani huyo mwenye anauawa? Ni nani? Mama T. Who is it? Huyo mwenye unaita kimama ni nani?
Yeye anamjua. Si ongee.
Unaona wakati ulienda home, kuzalia home, ungebaki tu huko.
Hapana.
There's no need ungerudi kunipea stress.
Mi nilikuwa na haja na marriage. Nilikuwa na haja na marriage.
So ulirudi kwa marriage kufanya vitu kama hizi? Ni nani huyo mnataka kuua? Hmm? Unaona venye ulienda kuzalia home? Si ulizalia home.
Hapo tunaweza ongea hii kitu.
Ungebaki tu home kuliko kurudi kunipea stress.
Huyu ndiye anataka tukosane, huyu ndiye anataka tukosane.
Hapana, kwanza in fact ametusaidia. Ningejua aje?
Ametusaidia nini? Hapana.
Eh?
Hebu tuende tuongee.
Hatuwezi ongea. Mi naomba tu nikienda job nikirudi kindly nisikupate hapo kwa nyumba.
Hapana. Imagine utanipata tu kwa nyumba.
Hapana.
Utanipata. Udi anafanya tukosane. Hajui venye tuna huyu hajua, huyu hatujui.
We have been together for all those years.
But we've seen the messages.
Unajua huyu ametujua
Messages zimeonekana.
Yeah, we have been, bro,
leo.
Huyo mtu umepigia ni nani?
Tumekaa na wewe for 6 years.
Ni umemuita na ndio anachat na yeye?
ni house help wetu. Anachat naye.
Are they collaborating with the house help?
Hapana.
I don't understand.
Ni nini madam? Si utuambie tu ukweli.
Naomba tu uniambie ukweli.
Ah ah.
Kama ni mtu alikukosea, you just speak it here.
Yeye anajua.
Ni nani bro?
Oh, unajua.
Bro, yani mi unajua I'm in a dilemma kindly, by the
He?
Hapana, unajua.
way.
Unajua venye unafanyanga.
I know.
Si umesikia nimekuambia uwanga analate kukuja. Sasa hapo ndio story iko. Mwambie wewe.
Sasa mimi bro, mi nitakwambia hivi, huyu she's my wife. Wakati alipata ball akaenda home, alienda kwao ushago, akazalia home kwao.
Ushago.
Kuzalia home, hata mtoto wa kuniuliza jina, the child alikuwa named after kwao.
Kwao.
So mimi kama mwanaume bana, hata wewe you know, hakuna venye ningekaa hivyo hizo siku zote, nikaamua kutafuta wife. Unaona? Yeah. Ningekaa aje hivyo?
So pia ni bibi.
Ningekaa aje hivyo?
Ni bibi.
Huyo house, mimi sielewi. Huyo house girl ndio bibi yake ama ni nani?
Ah ah. Ako na bibi. Ako na bibi mwingine.
Na ni nani mnaua nyinyi? Juu mtaki kuongea, nikiwauliza hiyo mtaki kuongea. Ni nini unajua yenyewe tujui bro?
Bro, hata kenye nimeona, kwanza umenisaidia. Ndo hata nashanga, ni nani mnaua? Nataka uniambie tu ukweli, ni nani huyo mnaua? Because hata mimi sielewi. Kwani house help alikuja kufanya kazi ama mna collaborate kufanya kitu yenye
Hapana.
Mlikuja kuua naye.
haifai? Hmm?
Yeye anajua.
Huyo
Anajua kazi yake kitu
Huwa
mtu mnaita kimama ni nani?
ilimleta.
anajua sipendi huyo bibi.
So ka humpendi, ni nini mimi sikufanyii? Yes, kila kitu kwa nyumba, everything nimekuwekea biashara, kila kitu iko, you are comfortable, si ndio?
Hata kama unanifanyia kila kitu, mimi si kutoka kwetu juu ya kukuwa na biashara. Hapana, hapana.
Sasa mbona unaanza kuulizana na huyo mwingine?
Ah ah, ah ah. Ah ah. Mimi si kutoka kwetu juu ya biashara.
If kama bro kungekuwa na shida, kuna kitu simfanyii, angekuwa na blame hivyo.
Hata kama unanifanyia everything, mi sitaki hizo, mi sitaki hizo.
Lakini if kama anafanyiwa kila kitu, alafu tena ana collaborate na house help, anataka kuwa mwenzake. Is that really fair?
Mwenzake ni nani? Jo mimi nawauliza mna beat around the bush.
Ah ah.
Why don't you put everything clear? Mwenzake ni nani? Okay, I want to understand what is going on.
Can you just put this clear? Hmm?
Ni bibi yake mwenye alioa, time nilikuwa ushago.
He?
So ulikuwa una expect mi nikae hizo siku zote kama wewe umeenda?
Si mimi nilikaa nikakungoja.
Plus the kitu iliniuma mimi sana sana, umepata ball, umeenda home kwenu, si ndio? Si ulienda home?
Lakini si mtoto ni wetu, hata kama ni mtoto nilizalia huko, si
Alafu mbona hata ungenipigia simu uniulize mtoto tunamname nini?
Haukuwa unataka kunisikiza, hukuwa unataka kunisikiza.
Lakini ulijaribu kunipigia kuniuliza, ama ungeniuliza jina ya mtoto ningekataa?
Hukuwa unataka kunisikiza. Ulikuwa unaniuliza tu, unasema nini? Wacha kushinda ukinipigia. Hivyo ndio ulikuwa unafanya.
So ulikuwa una expect nikae hivyo hizo siku zote?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Mimi kitu nakuomba ni moja.
Udi ametukosea, hii story haingefika hapa.
Hapana bro, hapana babe, mi naenda job, sawa? Na nikienda job mi naomba nisikupate hapo kwa nyumba.
Ah ah, utanipata tu kwa hiyo nyumba.
Hapana, usirudi kwa nyumba, tusisumbuane.
Hakuna mahali naenda. Ah, hakuna mahali naenda. Hakuna mahali naenda.
Tusisumbuane.
Hakuna mahali naenda.
Tusisumbuane.
Hapana. Tunaenda na wewe. Kwenye unaenda ndio naenda. Hivyo tuende na wewe job hapa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show